Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mheshimiwa Mkuchika, unaweza ukamlazimisha ng'ombe kwenda mtoni, lakini huwezi kumlazimisha ng'ombe kunywa maji. Kauli ya viongozi wa matawi, tutailinda na kuitetea katiba ya klabu ya Yanga mpaka mwisho. Tunawashauri kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwashauri, lakini sisi ndio wenye wanachama. Mmetueleza hapa kwamba kamati ya uchaguzi mshaifanyia marekebisho na mmeiongezea nguvu. Tunasema hembu iambieni kamati ya uchaguzi wa Yanga Afrika itangaze zoezi la uchaguzi Yanga sasa. Tumechoka, tumechoka kusubiri, tumechoka kuchezewa. Wana Yanga hatuko tayari, hatuko tayari. Kwa niaba ya viongozi wa matawi ambao wamebeba dhamana ya wanachama, hatuko tayari kwenda kwenye uchaguzi ulioandaliwa na TFF, hatuko tayari. Tunalisema, tulishasema na tunaendelea kusema, hatutakuwa tayari kuivunja katiba yetu ya klabu ya Yanga Afrika. Sisi viongozi wa matawi hatutakuwa tayari. Tunaomba katika vikao vyenu mnavyokwenda huko, waambieni TFF, viongozi wenye dhamana ya wanachama wa Yanga wanasema hawataki uchaguzi unaosimamiwa na TFF. Katiba yetu haituruhusu. Katiba tulitengeneza sisi, tukawapelekea TFF, wakaisoma, wakaielewa, wakaikubali. Wamepeleka BMT, wameisoma, wameielewa, wameikubali. Imekwenda kwa msajili, ameisoma, ameielewa, ameisajili. Tunaomba iheshimike. Tunaomba iheshimike. Vyombo vya habari, tunaomba mtufikishie ujumbe wetu kama tunavyosema. Hakuna kipengele cha miezi mitatu kama wanavyosema baadhi ya vyombo vya habari kwamba mwenyekiti amejiuzulu miezi mitatu umetoa. Hakuna kipengele hicho kwenye katiba. Hiyo katiba ni ya mchunga hela, sio ya kwetu Yanga. Katiba ya Yanga inasema anapojiuzulu mjumbe wa kamati ya utendaji, nafasi yake itakaimiwa mpaka mkutano mkuu. Amejiuzulu Yusufu Manji, nafasi imekaimiwa, mkutano mkuu umeitishwa, tumeletewa agenda kujiuzulu mwenyekiti. Wenye maamuzi ya mwisho kwa mujibu wa katiba yetu ni wanachama, ni mkutano mkuu. Mkutano umefikia maamuzi yake. Ili tutengue maamuzi yale ya mwezi wa sita, ni lazima tupate mkutano wa dharura. Kama kweli wanataka tutengue maamuzi yale, ni mkutano wa dharura, ili wanachama waende wakatengue maamuzi yale. Chombo chenye maamuzi ya kutengua maamuzi ya mkutano mkuu ni mkutano mwingine wa dharura ambao maamuzi yake yanakuwa sawa na mkutano mkuu. Tunaomba muambie federation, utamlazimisha ng'ombe kwenda mtoni, utamlazimisha kunywa maji. Viongozi wa matawi, kwa niaba ya wanachama tunasema zoezi linaloendelea hapo sio la Yanga Afrika. Sio zoezi la Yanga. Hatupepesi macho, hatuogopi vitisho. Mimi sio mwanachama wa TFF. Wenye mamlaka kunihukumu ni hawa. Mbwezereni hawezi kuniita mimi pale, sio mwanachama wake mimi. Kwa hiyo tunaomba tueleweke hivyo. Nitalinda, nitatetea katiba kama nilivyopewa dhamana na tawi langu, kama nilivyopewa dhamana na kanda yangu ya Kinondoni. Wazee wangu, bodi ya wadhamini, Yanga iko chini yenu. Yanga iko chini yenu. Mmepewa jukumu la kuiongoza Yanga, la kuilinda Yanga. Ninyi ndio walinzi wa mali za Yanga. Tunaomba muambie Mheshimiwa Mkuchika. Tunaomba mama unyanyuke useme. Mzee Kifukwe sema. Mzee Jabiri, wewe ndio umepata tabu na jengo hili uliobaki. Wana Yanga tumechoka kunyanyaswa. Wana Yanga tumechoka kuburuzwa. Mbona Simba amefanya uchaguzi juzi na hakuingiliwa? Ametaka kuingilia uchaguzi wa Simba mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Msomi Kuuli. Mbona alinyamazishwa? Mpaka kataka mpaka kama kujiuzulu. Kwetu kwa nini inakuwa hivi? Hebu tuulizieni. Kwa nini Yanga ukisema unafungiwa? Mbona Simba mbona waliachiwa kufanya uchaguzi wao wakati kulikuwa na figisu nyingi? Wazee wangu tunawaambia, tunawaombeni. Sisi ni watoto wenu. Kauli hii ni kauli ya wanachama wa Yanga. Hatutakuwa tayari, hatutakuwa tayari kwenda kwenye uchaguzi ulioandaliwa pale ambao ni kinyume na katiba yetu. Kwa hayo machache, tutapata ripoti, tutapata maoni ya wanachama, viongozi wa matawi, bodi ya wadhamini, nafikiri nyinyi mmejipanga. Tunaomba kauli yenu kwa hili.